Mzee Yuma. Lakini amezungumza habari za uchaguzi. Huyu ni kiongozi wa kisiasa. Leo hapa wako wanasiasa wengi hapa. Baba Askofu, niruhusu nitumie hadhara hii kuongea na wanasiasa walioko hapa. Mzee hakupenda watu waumizane. Sasa tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, joto limeanza kupanda. Wako watiania hapa, tunawaombea kwa Mungu, mtakaotoboa mtoboe. Lakini Baba Askofu, umeibuka mtindo, sisi watiania tunaanza kuchafuana. Mimi hatuna upendo, tusichafuane, tusubiriane, tupeane subira. Chama hiki kimetoa uwanda mpana, mmechukua fomu kadhaa, watapelekwa watatu kwa mapendekezo, watarudishwa watatu, itapigwa kura, atarudi mmoja, atapambana na vile vyama vingine vya upinzani kama vitakuwepo. Sasa mnaanza kuchafuana. Sijasikia hapa Simiyu kama mmeanza kuchafuana, lakini mikoa mingine wanachafuana sana. Imefika pahali wameacha sasa kuchafuana wenyewe, wanatuingilia hata sisi viongozi, kwamba huyu anasalimiana na fulani, atamuunga mkono huko juu. Ndugu zangu, uchaguzi huu, nafasi hizi anazitoa Mungu, anazitoa Mungu. Utamchafua mwenzako, alafu utashangaa Mungu anamsafisha, anapata nafasi. Kwa hiyo tusifikie huko. Lakini sasa mmekwenda mpaka mnatuchafua sisi viongozi, hasa viongozi wa juu.